Unakwenda kuwakutanisha JKU Academy dhidi ya Simba. Vijana wakiwa tayari wameshajipanga na kuingia ndani ya dimba kwenda kuzianza dakika ama ile safari ya dakika 90. Ikionekana vijana wote wamevalia jezi zao, Simba akiwa amevalia jezi nyeupe. Mchezo ambao unakwenda kukutanisha Simba nafasi ya 4 akiwa na pointi zake 21, lakini JKU akiwa nafasi ya 11 na pointi 8 ambazo ameweza kuzipata katika raundi ya 9, ikiwa ni mchezo ambao unakamilisha raundi ya 10. Bila shaka ni michezo kadhaa ambayo tayari ishapita, ni michezo 9 ambayo hadi sasa imechezwa tayari. Hawa ni waamuzi ambao wanakwenda kuzitafsiri sheria 17 za kabumbu, akionekana pale Habib Habib ambaye yuko leo. Hicho ni kikosi cha JKU Academy ikiwa yuko pale Ashraf, jezi nambari 39. Hicho ni kikosi cha mnyama Simba, makapteni wa timu zote mbili wakifanya toss kwa ajili ya kuangalia nani ambaye anakwenda kuanza kabumbu katika dimba hili. Naam, asalamu alaikum na karibu sana katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha JKU Academy dhidi ya Simba Sports Club.
Lakini pia kasi yao na jinsi ambavyo wanatengeneza mashambulizi kwa uzuri.
Haya, nafasi nyingine nzuri ile kwa vijana wa JKU wanaopoka mpira ule, na mwamuzi anapuliza kipenga kwamba Mwaim Rei ametendewa madhambi. Bila shaka mwamuzi Habibu Habibu. Tazama ambavyo jaribio limetengenezwa Michael Yela.
Mpira kwenye njia imewekwa vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mshambuliaji anakutana nao ili kupeleka kwenye kamba, lakini shughuli yake ikazuiwa na Mwane ambaye alikuwa kwenye eneo la goalkeeping.
Tutazame jaribio hili litawapa faida gani? Haya, kona ambayo imechongwa ile kwa kichwa sasa. Kia anakaa vyema Nasiri Hamis, mlinda mlango wa JKU, akionyesha ubora mkubwa sana na uwezo wake. Tazama hivyo.
Walishindwa kwenda naye hewani licha ya kwamba namba ya wachezaji wa JKU ilikuwa ni kubwa kwenye kisanduku cha kuzuia.
Ni Simba sasa wanaondosha mpira ule katika eneo lao la hatari. Sasa tutazame itakuwaje. Wameopoka mpira tena vijana, anaweka nzuri ile lakini inakwenda nje.
Hii ndiyo ile maana ya pressing ambayo anaifanya vijana wa JKU. Wako vizuri, wakipoteza mpira wanakaa kwenye shape ambayo inakunyima uhuru wewe ambaye uko na mpira kwa ajili ya kutengeneza nafasi. Wanakaa kwenye njia, wanaupokonya mpira kwa haraka zaidi.
Haya, katika nafasi nyingine tena pembeni huku sasa ndani ya box, nafasi ya JKU sasa na ndani cross ile lakini anakaa vyema mlinda mlango. Anaonyesha kwa spidi ya juu kweli kweli vijana. Ni JKU sasa, Hairu, mpira mwepesi ule ambao anakwenda kukaa vyema na kujaa katika mikono ya mlinda mlango Mwemrei. Ni Hairu Musa Mlinga kicheza pasi ya nyuma lakini na kwa cross ndani kule, mpira ambao anakwenda nje. Ni Kofi Hamza Muko aliyekiwa nzuri ile,
Alikuwa kwenye eneo zuri. Angalia jinsi ambavyo aliondoka kwa walinzi wa Simba.
weka pasi mkaa ile, wanaopoka tena mpira vijana wa Simba. Salvatore anaigusa pembeni huku inafika vyema sasa, tutazame itakuwaje. Twahili Said anachukua nafasi ile, Twahili Said anaweka cross ndani kule, lakini wanaondosha vijana wa JKU Academy.
Moja kati ya shambulizi ambalo limekuwa bora kwa upande wa Simba akilitengeneza, halijapatikana bao, lakini tizama jinsi ambavyo alitambuka vizuri kwenye upande wa kushoto mwa uwanja, akafanya jukumu la kupiga cross nzuri kwenye njia,
Anakataa mambo yasiendelee. Ni Simba tena inawekwa cross nyingine ndani huku sasa, mlinda mlango ameipaka mafuta, lakini ni Simba ndo ambao wameshindwa kukwamisha tena mpira kimiani.
lakini nao wanajibu mapigo. Bila shaka ni mpango ambao nao wamekuwa nao.
Haya, imewekwa pasi mpenyezo ile tena, anakuja kuondosha mlinzi huyu ni Hamisi Abeidi, mlinzi wa kati.
Ufanisi pia kwenye baadhi ya maeneo, hasa kwenye utengenezaji wa nafasi, nao pia unaonekana.
Inawekwa katikati ya dimba sasa kwa Roni Samueli. Pembeni sasa, ujumbe ambao umefika vyema ule, inapigwa pasi mpenyezo, tuangalie ndani ya box sasa, anajaribu kuweka cross ile, inakuwa ni nyepesi sana Eric Stefano.
What a pass, pasi nzuri kwenye njia, imepigwa pasi nzuri mpenyezo. Tizama hii jinsi ambavyo liwekwa kwenye space, lakini mlinda mlango akasema nimekuhesabia vizuri.
Na hauwezi ukanifunga kwenye njia hii ama ukapika bao nikiwa niko hapa.
Mpira ambao unajibiwa kwa kichwa, bado ni JKU Academy. Anajaribu kuchukuliwa. Mwamba ana uwezo kabisa. Huyu ni kiungo wa kati wa vijana wa JKU, anaitwa Hassani Mbaraka Hassan, na aliochukua kadi ni mshambuliaji wa pembeni Fanuel Mshamu.
Alikuwa ana nafasi ya kuondoka kwenye eneo ambalo alikuwa anajaribu kulitengeneza shambulizi lile, lakini akaambiwa hapa safari hakuna Ashraf. Alikuwa na akili nzuri, lakini maamuzi ya mwisho ndio ambayo amemhukumu.
Haya, ni mpira wa kona ule ambao unakwenda kuchongwa kichwa kizuri kile, lakini sasa kina unaweza kusema yule Bahati Mtende.
Akaa kwenye njia na akaondosha mpira.
Haya, pasi nzuri kwa Mohamed Ali Omari, anaweka ndani kule. Wanajikaba wenyewe vijana wa JKU hapa. Hicho wanachokifanya ni kujikaba.
Cross nzuri imepigwa kwenye njia sahihi, lakini nani ambaye alikuwa anatakiwa kwenda kuimalizia?
Sasa ni Abdul Kalimu Masudi, ni JKU tena, itakuwaje? Imeachwa pasi nzuri ile sasa, Mohamed ameipenyeza sasa na ile, hiyo imeingia, hiyo imeenda, hiyo imeenda. Ni Kofi Hamza Muko, Kofi Hamza Muko, hiyo imeenda bwana.
Kofi, jina la kutokea katika ukanda wa magharibi, lakini yeye ni Mzanzibar akitokea kwenye visiwa vya marashi ya karafuu. Ni kama ilikuwa imekosewa pasi ile, akachagua kuipeleka far post kule mbali kabisa, mlinda mlango akiwa upande wa kushoto akaipeleka upande wake wa kulia. Mlinda mlango akuagana na nyonga, lakini akataka kurukia mpira ule, akakuta unalia kwenye nyavu. Wao ndio wako mbele, chuma moja safi kabisa ameweza kuipata.
Ni dakika 45 za joto kweli kweli kwa timu zote mbili, lakini ni JKU pekee ndo ambaye amepata faida ya kuhakikisha kipindi hichi anamaliza kwa bao la kuongoza. Ni half time, dakika 45 zikimalizika, JKU 1 Simba 0. Ulikuwa na Sefu Haruni Bongi na mwenzangu Michael Yela. Tukutane kipindi cha pili. Ni michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 na hiki ni kipindi cha pili tukiwashuhudia hapa Simba dhidi ya JKU Academy kutoka kule Zanzibar. Naam, asalamu alaikum na karibu sana ndo kama unajiunga nasi. Hiki ni kipindi cha pili na hii ni michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Timu zote zinakosa utulivu katika eneo la mwisho kabisa, ukiacha eneo lao la mwanzoni hapa katika kutengeneza nafasi. Ikifika mwisho wanashindwa kuhakikisha ule mpira unakwenda kuwapa faida. Yuko chini pale mchezaji ni Milhamu Nahoda Madi, huyu ni kiungo wa kati wa JKU Academy na kuna kadi pale ya njano.
Wanaonekana kuwa na wepesi ama uharaka ule vijana wa JKU, hali ambayo inawafanya wachezaji wa Simba wao kufika kwa kuchelewa kwenye matukio. Ni moja kati ya dhaifu ambayo limeonekana kwa upande wa Simba, kuto kushinda mipira mingi ambayo wanagombania, lakini kwenye kupiga pasi unaona jinsi ambavyo wanafanya.
Haya, ni cross nyingine na kweli, lakini unakaa vyema vijana wa JKU. Haya, tutazame itakuwaje. Inawekwa mpira mzuri ndani kule sasa, unagonga kwa kichwa sasa, nafasi nyingine tena kwa JKU, aleka! Ubora na uwezo kubwa ambao wanaonyesha vijana wa JKU, wanaandika pachuma ya pili. Ni Ashrafu Hamadi Mrisho, kunawekwa goli maridadi kabisa katika uwezo mkubwa, wakilalama tu mlinda mlango wa Simba akilalama kabisa, elewi kinachoendelea, ikiwa ni dakika 52 zimekatika na msumari wa moto unapigiliwa pale pale.
Mpira kwenye nyavu ndio ambao ameenda kutazama. Ya kwanza ameenda amewin JKU, na ndicho ambacho tulikuwa nakizungumza tangu awali kwamba mipira mingi ambayo anaitupwa wao ndio wanakuwa wa kwanza kuishinda, na ndicho ambacho kimefanyika. Mpira kwenye nyavu, JKU wao wanatamba tu.
Yes, wanasema the man on the space. Wa kwanza ni Simba katikati ya dimba sasa. Mchawi mbio amechukuliwa ule ambaye amekwenda kuhakikisha usalama unapatikana, na mwamuzi anamwambia mchezo wa mpira ni mchezo wa kiungwana. Anapata zawadi hapa ya kadi ya njano. Huyu ni Akram Kasim Shabani,
Ameshazuia mashambulizi mawili. Hili lilikuwa ni shambulizi la tatu ambalo amelizuia kwa upande wa timu ya Simba, lakini hii ya sasa
yuko pale, inawekwa nzuri ile, mlinda mlango anaitoa. Alikuwa ni Hamisi Salumu, lakini bado Simba wanachachamaa kwenye lango la JKU. Inawekwa nyingine nzuri ile ambayo inatolewa tena na Hassani Mbaraka. Haya, ni foul ambayo inachezwa na JKU tena ile, inagusa kichwa, lakini bado wanajaribu kuhakikisha jaribio lile likamiliki vijana wa Simba. Nani ambaye anakwenda kucheza mpira ule sasa? Anawekwa nzuri ile nyingine, oh, lakini utulivu unakuwa ni sifuri kabisa. Pasi nyingine kwao, nahoda Hamisi Haji Mbaruku anaweka cross ndani kule ambayo inajibiwa kwa kichwa. Ni Simba sasa akiutanguliza sasa, na wanapokwa mali tena ile Zidane style.
bado yeye ameonekana pia kushinda hiyo bato ambayo inatokea ndani ya uwanja, na inaonekana pia alijiandaa kwa ajili ya hilo.
Haya, yuko chini mchezaji wa Simba huyu ni Ridhiwani Juma.
Ile ni obstruction ambayo alifanya wakati anataka kuondoka Ridhiwan.
Ni foro 20 kwa JKU, 11 kwa Simba. Mpira wa foro unapigwa ule sasa. Oh! Kimewekwa chuma hapa, wanaandika chuma cha tatu. Mpira ambao umetengenezwa vizuri, umepigwa katika eneo zuri na umeweza kukwamisha ndani ya kamba. Ni Twahil Said amepiga mara nyingi tangia kipindi cha kwanza, zote zilienda nje.
Hii ni ile ambayo ilikuwa ni kevu matata. Ile ni sehemu ambayo njiwa wanatagia. Golikipa ukitaka kwenda kule unatakiwa uagane na nyonga, vinginevyo unaweza kujikuta kwamba wewe unatangulia hospitali, timu itafuata baadaye. Aliupeleka mbali kweli kweli. Twahil Said, fullback ya mpira, fullback left.
Tutazame itakuwaje sasa. Na kwa mpira mwingine ule, lakini kwa sasa vipimo hiyo hapo viongozi wa TFF kwa ajili ya kufuatilia pia Tanange. Haya, nafasi nyingine ile, kwa wakati huu imekuwa ni nyepesi. Kuna mashambulizi ya kushtukiza ambayo anafanya Simba yanatisha kweli kweli.
Na hii ndio faida ya nguvu mpya ambayo imeingia.
Haya, ni foul ambayo inawekwa ndani ya box sasa, inapigwa kwa kichwa ile, oh! Kidogo kabisa. Ali Richard Chami, imetengenezwa vizuri sana ndani ya box, na mpira ni offside kwa mujibu wa line 2.
Ni wakati ambao ndege zinakuwa ni nyingi zaidi, kwa maana mpira ya juu,
Haya, ni cross nyingine ambayo anaweka Simba ile. Ya kwanza imeshindikana, wanaondosha vijana wa JKU.
angalau kupumzika,
Haya, mpira mwingine ambao umeanzishwa haraka haraka na vijana wa JKU. Naam, ni dakika 90 za moto zinamalizika katika dimba la AzamComplex Chamazi.
ina boost wao kuweza kuonesha boli zaidi.
Ni full time na tuonyeshe hapo kwamba Simba ndio ambao wamecheza kuwa na umiliki mkubwa wa kabumbu, position ya 52 kwa Simba ya 4 na pointi 21.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika. Karibuni sana na asanteni pia kwa kuja. Tulikuwa tunaomba.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.